Zetu, hamjambo tena, Muriega. Mimi nina furaha kubwa sana kuwa hapa katika constituency ya Ndia ambayo hapo zamani ilikuwa inawakilishwa na rafiki yangu mkubwa anaitwa Robinson Kidhae, mwenye tulisoma na yeye. Tumekuja hapa kuonana na nyinyi mundu humundu mundu yangu itakuwa machache. Sisi tukisikiza maneno ya ile grupu ya kitendawili, wanasema ati wao watashinda kura kwa sababu watasaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna yule anasema watapita kura kwa sababu wananchi watawapigia kura. Na Uhuru Kenyatta ana kura ngapi? Kama yako, kama yako, kama yako, kama yangu. Atapika tu moja. Tena wanaongeza wao kazi yao ni vita na sisi, matusi na matusi na matusi. Hakuna sera yoyote wanaambia Wakenya watafanya nini. Sisi tunakuja kwenu kuwaomba, kwa sababu hii kolabo mnaona inataka kuangalia maslahi ya mwananchi wa chini. We want to change the political direction of Kenya so that the centrality of our politics is the lowest level Kenyan, tumuinue yeye pia akuwe mwananchi anayejivunia kuwa Mkenya. Sisi tunajua hapa nyinyi ni wakulima, and in Kenya 76% ya Wakenya ajira yao iko kwa kilimo na mambo ya viwanda vya kilimo. Serikali imesahau mkulima Kenya hii. Mbolea sasa mfuko moja ni shilingi 6,000, 7,000. Mwaka jana ilikuwa 3,000. We shall stabilize the price of fertilizer at 2,500 and no more, ili mkulima aweze kupata mali aweke pesa yake mfukoni. Mnajua huyo mzee wa kitendawili mwaka wa 2007 tukiwa na mzee Kibaki, na nyinyi watu wa Mlima Kenya msisahau, kama si wengine wetu kama mimi, huyo mzee wa kitendawili angemnyang'anya Kibaki kiti chake kwa mabavu. Kweli rongo? Alihangaisha mzee Kibaki na sisi tukasimama na mzee Kibaki. Tumekuja hapa leo kuambia huko kwetu kwa Mlembe tunasema ukipata mtu anauza ng'ombe mzee sokoni, enda uliza mchungaji hii ng'ombe iko namna gani ndio inunue. Na ule mtu mmeletewa hauziki, kwa sababu sisi tunamjua yeye, mambo yake ni kuleta fujo, ili hiyo fujo imuletee handshake. Kama handshake haiko, ajiapishe. We want leaders who respect the constitution and the rule of law. Na hiyo ndio tunataka. Na tunataka kuwaomba ndugu zetu wa Mount Kenya, kwa sababu hamuko peke yenu. Vijana wanasema mbele iko sawa, na sisi tumeona mbele iko sawa, kwa sababu ukiwa kule Mlembe watu tumeshona, tuko sawa, tuko Kenya Kwanza.